Leo tutamsaidia dada Corina.
Hiyo kesi tunamaliza asubuhi.
Kwa nini?
Hiyo yenye umenionyesha. Weka hapa, watu watakumalizia hii kesi haraka haraka.
Dada Corina, sikia msikilizaji, tumsaidie mwenzetu hapa, ndio huyo hapa. Amesema kwamba "My name is Corina. Good morning, Ateya and Melody. I have been married for 11 years. I have two kids. My husband has two cars which he never allows me to use." My husband has two cars which he never allows me to use. I have saved my money enough to buy a car.
Okay.
I've told him I need to get a car. He has refused. Anasema boma itakuwa na magari mingi. I am going mad. I need your help. Barazani. Dada Corina anaelezea wazi kwamba ameolewa miaka ni 11. Kwa miaka 11 wamejaliwa watoto wawili. Mume ana gari zake mbili. Dada Corina huwa haendeshi gari yoyote, manake mume wake humnyima. Anafanya kazi, ameamua kusave pesa, imetosha sasa, ameamua anunue gari yake. Bwana amemwambia huwezi ukanunua kwa sababu kwa boma kutakuwa na gari nyingi. Bwana amemwambia huwezi ukanunua kwa sababu kwa boma kutakuwa na gari nyingi, eti zitakuwa tatu.
Ah, hapa kuna kitu yenye huu bwana asemi.
Maliza ndio niongee. Sema alafu mimi niseme kitu.
Sitaki tubishane, so sitaongea.
Hatubishani, sema tu yako.
Ah, ah, I know you. Unanitafuta maneno.
No, sema yako. Dada Corina, nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Leo kwenye Wisdom Wednesday nilisema kwamba utafiti ulionyesha kwamba watu wengi ambao walikuwa wanakufa on the dying bed waliulizwa ni nini ambacho walikuwa wanajutia sana maishani, wakasema wanajutia kwamba kutowahi kufanya mambo ambayo walitamani kuyafanya, walikuwa na uwezo wa kuyafanya na hawakuyafanya. They wished they did some things ambazo they were able to do but they did not. In this life we all have what we wish to do. In this life, hata kama umeolewa, hata kama unafanya kazi, hata kama una watoto, kuna ndoto zile ambazo watoto wako hawapasi kukuzuia kuziachieve, mme wako ama mke wako hapasi kukuzuia kuziachieve, family members, familia yako hawapasi kukuzuia kuziachieve. Kama umetamani kuendesha gari na mme wako amekuwa akikunyima gari zake mbili, umemwambia, amekwambia kutakuwa na gari nyingi kwa boma, ilete akutane nayo kwa boma, aitafutie breakdown, aitoe nje. Wewe import gari yako ifikishe kwa boma, wacha aje aitoe na breakdown nje. Mketi kwa wazee uelezee hali hii. Ndo ushauri wangu huo.
Si ushauri. Hapa kuna ushauri umepeana. Hii ni kuvuruga nyumba wenyewe. I thought barazani tunafaa kushauri watu.
Huo ndo ushauri.
Huo si ushauri, hiyo ni kuvuruga. Ati atafute breakdown akuja afanye nini? Hiyo ni ushauri.
Huo ndo ushauri, dada Corina.
You think so?
Yes, I know so.
Hiyo ni uchochezi.
Si uchochezi.
Hii ni kubomoa hii nyumba.
We all have our dreams ambazo we want to achieve in life.
But it is okay, Melody. Kila kitu si lazima mvurugane.
Kama the way mme wako
You can sit and talk, you can agree.
ameendesha gari zake mbili na ukimwomba hata anakunyima na umejichangia umeweza kununua gari, ilete kwa boma.
Uh-uh. Melody. Melody, hapa hapo unachochea. What you can do, huyu husband ako na watu wao, listen, ako na watu wao, maybe I have a friend ambaye anaweza muongelesha.
Sichochei. He's mean.
Huwezi sema aende anunue alete. Then
Ilete kwa boma. Hiyo ndoa yenu, kwani hao mandugu na mashemeji ndo wanakuanga wakiwatunzia ndoa? Si nyinyi mnaishi wawili kwa hiyo nyumba?
hapana. Melody, hapo sasa kidogo unateleza, hapo unachochea.
That man is mean. No, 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 no.
Hebu tupumue.
That man is mean.
Uh-uh, unachochea. Yes, he's mean, but two wrongs don't make a right.
Sichochei. That man is mean. That is not a second wrong.
Hii it is a second wrong ukisema enda ununue kichwa ngumu ukuje upark kwa gate avurute na breakdown.
Amemwambia anamnyima mpaka gari na anazo mbili.
No, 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 no.
Anamnyima gari na anazo mbili.
Melody, come slowly.
Corinne, ukija kufa utajutia kwa nini haukuwahi nunua hiyo gari.
Hii ni uchochezi. Hii ni uchochezi.
Nunua, una ndoto zako na ndoa isikufanye ukose kufikia ndoto zako.
Uh-uh. Gari tu wanaweza elewana. There's a way out.
Amemnyima.
Mm-mm.
Nunua, Corinne.